Ninayo furaha tena kukukaribisha katika kipindi cha siku hii ya leo ambacho ni kipindi chetu pendwa cha pili kinachosema, na leo tutapita katika mada inayosema ufunguo, funguo za unabii. Ni kweli dunia ya leo kila unapoingia utaambia weka funguo au weka nywila au password. Unapofungua simu yako utakuwa una password. Unapoenda katika benki utaambiwa password yako ni ipi, line yako. Unataka kutoa pesa, line yako ni ipi. Unapoingia katika gari lako lazima una ufunguo. Kwa hiyo lazima pia katika unabii, katika mwendo tutazame funguo za kiunabii. Hivyo unapoona neno mnyama katika tafsiri za kiunabii, elewa, zingatia ni katika tafsiri za kiunabii. Maana yake imeelezewa kitabu kile cha Danieli sura ya 7 aya 17 na ile aya 23. Danieli anaambiwa wale wanyama wakubwa wanne uliowaona ni wafalme ambao watatawala katika ulimwengu huu. Hivyo ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 7, wale wanyama unawaona sio tu wanyama wa kawaida ambao tunaona katika mbuga za wanyama, lakini ni wafalme au mataifa ambayo yalitabiriwa.